Tuelekee kaunti 001 ambapo mamia ya vijana waliokuwa wakijihusisha na uhalifu na kuamua kurekebisha tabia walifanya maandamano ya amani kutoa hamasisho kwa vijana kurekebisha na kujihusisha na miradi ya maendeleo. Waliongea baada ya matembezi ya zaidi ya kilomita 15 kutoka Mapembeni hadi ufuo wa bahari eneo la Nyali huko Mombasa. Vijana hao wameitaka serikali kuwahusisha vijana katika miradi ya maendeleo, wakisema vijana wengi wamepotelea katika mihadarati kutokana na ukosefu wa ajira.
Hii team discipline imetusaidia kama vijana, manake wengi wetu tumereform, au sio? Tumejitoa kutoka kwa bad company, tunajiweka busy na mazoezi kidogo.
Tukasema tujiweke pamoja tuendeleze hii team discipline, ndio maana ona tuko hapa.
Tumefaidika sana na mfumo huu wa team discipline. Vijana wengi wameweza kutransform, vijana wengi wameweza kutoka magetoni, wengi walikuwa wanaishi makwao.
Tumeamua raundi hii kumaliza hii, mtu akiwa Nairobi akiwa hapa anasema Mombasa ni dustbin. Watu mambo ya mihadarati, mogokaa nini. Hapo unapoona vijana wote hakuna mtu anatumia mogokaa. Tumeamua health is our business.
Sisi kama wasichana wengi unapata kuna wengine wanakaa maskani nini, ukitoka huko ukikuja huku team discipline uta gain a lot.
Tukishikana ndio tutaweza kuendelea, na vile umesema azma hii tutaiweza kuieneza katika kila mitaa. Tutaeneza vuguvugu hili katika kila mitaa ili tuweze kufikia vijana wengi.
Tuelekee kaunti.